Fadhili zako ni za milele. Fadhili zako ni za milele. Fadhili zako ni za milele.
Yesu, fadhili zako. Haya, tunamwambia Yesu fadhili zako zinashinda. Baba, fadhili zako. Yesu, fadhili zako. Ni wazima, ni wazima, ni wazima, Baba, ni wazima, ni wazima, ni wazima, ni wazima. Anamwambia Yesu, makofi Yesu kwa Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu anameremeta. Yesu anameremeta. Jina anameremeta. Yesu anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Yesu anameremeta. Yesu anameremeta. Anameremeta. Tumebadilisha Kandalabasa.
Wastahili Bwana, unastahili manakote mkubwa uketie mahali pa juu, uliyeshinda kila kitu kwa ajili yetu. Tumekuja mbele zako, unakushukuru, unakuabudu Bwana, maana umetupatia ushindi asubuhi ya leo. Tuko zaidi ya washindi Bwana. Oh, rakarabo, tarabarabo, makapa, sarabarabo, eketekarabarabo, sakarabarabo, sakatakarabarabo. Tazama Bwana yetu Bwana, unakuabudu, unasujudu mbele zako Baba. Oh, rekarabarabo, sakarabarabo, rekapakarabarabo. Katika majira ya Bwana ni wewe peke yako umetukuka. Tukuka Bwana, tukuka Bwana, tukuka Bwana, tukuka Bwana, tukuka Bwana. Madhabahu haya yameinama kama kwako Bwana, acha wingu na utukufu wa Bwana ikatande mahali hapa Bwana. Ora makarabase yeketeka makarabarabo yakapakaketeke rekapakarabarabo pakasaketeke rekapakataka yeketekarabarabo makapakarabarabo yesaketeka makesaketeka rekaparabarabo rekapakarabarabo rekapakarabarabo seke oh rakarabarabo se. Asante Bwana, umetukuka Bwana, umetukuka Bwana. Pokea utukufu Bwana, pokea utukufu na sifa ni zako Bwana. Hakuna mwingine wa kumwabudu Bwana, hakuna mwingine Bwana wa kuja mbele zake na kumwinamia na kumwabudu. Wewe uliye juu, uliyeshinda kifo na mauti, wastahili tuko mbele zako.
Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo nakushukuru, asante kwa wema, asante kwa baraka, asante kwa ukuu wako. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya watoto ambao umetupa, tunasema ni asante. Tunaombea asubuhi ya leo kwamba watakuwa wakuu kwa nchi. Naombea Bwana weledi kwamba watakuwa wema, watafanya vyema, watafuzu kwa masomo yao. Naombea afya njema, ulinzi mchana na usiku. Hakuna mmoja Bwana shetani ambaye atamuona. Na wafunia damu siku hizo wajengee ukuta wa moto wakiwa shuleni, wakiwa nyumbani, wakalindwa na Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana hatima yao itakuwa kuu. Hakuna mmoja ambaye atakosa kufika hatima yake. Hakuna mmoja ambaye atafeli kufanyika kile ulimpa afanyike. Na kushukuru na kuinua na kuhimidi. Natangaza njia zao zimenyooshwa na Bwana. Hakuna mmoja ataleta kilio, bali wote wataleta furaha kwa wazazi wao. Na kushukuru na kuinua, kwa maana watakuwa hata kuwa wakuu kwa hii dunia. Upokee sifa milele, uhimidiwe na utukuzwe kwa jina la Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini, sema amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Bwana awabariki sana. Mtakuwa wakuu kwa hii dunia, this land, this world. Maandiko inasema You shall be mighty in the land. Na mimi nasema mtakuwa wakuu pia kwa nchi. Amen. Sisemi nchi ya Kenya, nasema kwa ulimwengu. Amen. Na kwa sasa tutaenda tuketi tusikize neno na Bwana atubariki. Kabla hatujaenda, sababu nyinyi wa nguvu sana. Mmebeba Biblia, kila mmoja ako na Biblia. Hebu nione ni wangapi wamebeba Biblia leo. Wow. Ni wangapi wamebeba at least uko na notebook na kalamu? Yaani hamjabeba chochote. Sasa Jumapili ijayo kama hauna Biblia usikose mahali pa kuandikia. Si ni sawa? Nani anajua kuandika? Unajua kuandika. Good. Sasa Jumapili ijayo ukirauka hivyo njoo na mahali pa kuandikia na Bwana atakubariki. Kama utakuwa na Biblia utakuwa na kalamu, lakini pia nakuombea hata Biblia utapata na Bwana atatubariki. Kwa hivyo kwa sasa tutaenda tutulie, tuketi na tusikize neno na Bwana atatubariki. Amen. Wapigie makofi mazuri. Oh Jesus.
We bow down and worship Yahweh. We bow down and worship Yahweh. Oh Lord, we bow down, we bow down, we bow down and worship Yahweh. We bow down and worship Yahweh.
Inua sauti yako mwabudu Bwana. Fungua kinywa chako mwambie Bwana apate nafasi kwa moyo wako asubuhi ya leo. In the name of Jesus, Father, we give you glory. We give you honor. We praise your name for this reason. Can I hear God that we hear from you? Oh, Mahasa Kapahandi Zikihisa Kapalia Balusala. Fungua kinywa chako, pray in the Spirit in the name of Jesus. Shaka pahanda bazeki ya pasanda. Ya zekeheza lobia logade. Leseke peka pakata. Ya uzapetia masole beleni la lolala. Lezeke pezia damala. Yelezeke petia makalena lolala. Yokopozoka maletia. Lalele zepedia lozala baga. Yokapotia masantabala. Yasaka pakate zekebe. I pray, Lord, peace and grace. In the mighty name of Jesus, speak to us, we shall hear your voice. Holy Spirit of God, have your way. Take place this service, I pray. Lord God, you are mighty. Every other shall be great. I bless service great. In the name of Jesus, your presence through the holy sanctuary. Oh, burdens be rolled away. In the mighty name of Jesus, I worship you, Lord. I give you glory. I praise your holy name. We raise up principalities and powers, rulers of darkness, they shall wickedness. They stand judged in the name of Jesus. And I thank you for the great works you declare in our midst. Be glorified, be lifted on high forever. We worship you. We honor you. We give you glory. Oh, Mahesi Tehesaka. Yezeka Pahanda Bazo. Yozeka Pala. Ningekuwa wewe ningeinua sauti nimwambie Bwana unene na moyo wangu. Ningeinua sauti yangu nimwambie Bwana usinipite. Ningemwambia Bwana nimerauka ili nikutane nawe. Oh, Shalabados. Zekepehesa lila lolala. Yozoko polia balezala. Yabakata mazagia legabazoni. Je, kuna neno lolote usilo
Usilo
niweza?
Je, kuna
Lipi hilo yeye asiloliweza?
Sema kwa nini jambo, kwa nini jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Kwa nini jambo, ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Kweli ulisema.
Hautashindwa, sauti yako naiye unapo. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Tunasema kwamba akinena tunasikia sauti yake. Nasema kuweza kuwa na sauti nyingi, lakini moja ikiongea ukisikia mambo yako inabadilika. Nasema hali inaweza ikawa na sauti, lakini kuna sauti inaongea inashinda hali, sauti ya hali zile ambazo unaona. Shetani pia anaweza akawa na sauti, wachawi wanaweza akawa na sauti, lakini kuna mmoja akiongea sauti yake unafaa uielewe, sababu ndio inaleta utofauti kwa maisha yako. Na ndio maana umerauka asubuhi ya leo usikie sauti ya Bwana, na utaisikia na utatoka hapo ukiwa tofauti. Nasema hata kama mambo yanakaa yaeleweki, ni magumu, lakini una sababu ya kufurahia, kwa maana hakuna jambo ambalo ni gumu mbele za Bwana. Sasa nikwambie jambo, usibabaikie mambo yoyote. Bora uko na uzima, bora Bwana amekuamsha, unafaa kuamka na shukurani. Ni vyema kutenga muda wa kumshukuru Mungu, si ni kweli? Na njia moja ya kumshukuru Bwana ni kumsifu, ni kumwambia Bwana sijui, lakini na jambo ya kushukuru sababu umenipa nafasi ya kushukuru. Sikia mpendwa, maandiko inasema Lamentation 3 verse 22 na 3 kwamba the mercies of the Lord are new every morning. Rehema za Bwana ni mpya kila asubuhi. Hiyo ni kusema kwamba hata kama mambo yanakaa yaeleweki, sababu ya rehema za Bwana. Sasa niseme vizuri, haisemi hivyo. Inaanza kusema kwa sababu ya rehema ndio maana hatuangamii. Kwa sababu ya rehema za Bwana ndio maana uangamii. Kwa sababu ya rehema za Bwana ndio maana uangamizwi. Hata wachawi wakikusanyika mchana na usiku hawezi akakuangamiza, sababu ya rehema za Bwana. Alafu inasema they are new every morning. Lamentation chapter 3. Ni mpya kila asubuhi, verse 22. Kila hata asubuhi ya leo kuna rehema mpya kwa maisha yako. Nasema hata asubuhi ya leo kuna rehema mpya ili uinuliwe uende upeo mwingine, na sababu umefika through the hiyo ni hii ni version gani? Through the Lord's mercies we are not consumed because his compassions fail not. Rehema zake hazifanyi nini? Hazikomi. Inasema hivyo Kiswahili, hazikomi. So inasema that's why we are not consumed. They are new every morning. Patie translation nzuri. Tusome wote. They are new every morning. Haziishi, yani hazikomi. Next verse. Yani ni mpya hata leo. Kwa hivyo hata leo kuna rehema mpya kwa maisha yako ili usiangamie. Nasema hata kama kuna mahali ulikuwa uangamie, utaangamia sababu kuna rehema mpya kwa maisha yako. Kuna rehema mpya kwa sababu ya leo kwa maisha yako. Nashukuru Mungu, inasema asubuhi, haisemi jioni.
Nasema kuna rehema mpya leo sahi sahi sahi, sababu ni asubuhi. Kwa hivyo pigia Bwana makofi ya shangwe sababu ya rehema zake. Amen. Amen. Asante. Asante kwa Bwana wabariki. Wapigie makofi mazuri wa kimataifa hawa. Mnaenda mbali, hamtazuilika. Na kwa sababu ya jirani yako ambaye amerauka ni shujaa, pigia Bwana makofi kwa ajili yake kwa jina la Yesu Kristo. Hata nikwambie tunaenda mbali wapendwa. Msalimie mwambie tunaenda mbali. Tunaenda mbali. Wewe uko hapa. Wewe unaenda mbali sana. Amen. Keep on. Shikilia kwa nguvu na utaona vile Bwana atatenda na maisha yako. Amen. Hii ndio ibada yako, ndio ibada yangu. Na tutaona Bwana hapa akitenda mambo makubwa zaidi ya yale ambayo tunaweza omba hata kufikiria. Amen. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred na Mama Rita. Leo tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Baraka kubwa, tutaishi kushukuru Bwana kwa baraka ya wazazi. Kisha ningependa tuseme ukiri wetu na kisha twende tukasikie neno. Tunaanzaka na so, si ni kweli? 1 2 3 go. So let me give as I purpose in my heart.
Of necessity, or as a cheerful giver.
Ehe. Ehe. To make all grace abound towards me.
That I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work.
Amen. Glory to God. Makofi kwa Bwana. Amen. Tunaweza tukaketi. Tunaweza tukaketi, shikilia neno la Bwana. Oh, Jesus. Exodus chapter 33. Exodus chapter 33. Verse 12. Nilikuwa nasema inatuonyesha. Aha, tusome pamoja. Tupatie ambayo iko rahisi kila mmoja kusoma. NKJV inasemaje? Ehe. Then and you also have found grace in my sight. Ehe. Now therefore I pray you. Ehe. Next verse. Verse 15. And he said unto him, If thy presence go not with me, carry us not up hence. 16 For whence shall it be known here that I and thy people have found grace in thy sight? Is it not in that thou goest with us? So shall we be separated, I and my people, from all the people that are upon the face of the earth. Verse 17. And the Lord said unto Moses, I will not, I will do this thing also thou hast spoken, for thou hast found grace in my sight, and I know you by name. Verse 18. Tusome wote. Ehe. Ya mwisho 19.
Some andiko ingine moja hapa na tusikie neno la Bwana. Hebrews chapter 6. Hebrews chapter 6 verse 7. Sema, for the earth which drinks in the rain that comes upon it and brings forth herbs meet for them by whom it is dressed, receive blessing from God. Verse 8. But that which bears thorns and briars is rejected and is nigh unto the casting, whose end is to be burned. May the Lord bless the reading of his word. Bwana ambariki kusoma kwa neno lake.
Amen.
Ningependa nipewe ujumbe kichwa ambacho nimekitoa the book of Joshua chapter 3 verse 4, kwamba you've not walked this way before. Amen. Na kabla sijaenda pale, ningependa tujikumbushe mambo fulani. Number one, that we are in the third month of the 3 month God spoke to us. Number two, this month was prophetically declared a month of fruitfulness. And for us to bear fruits and much fruits, there are things we must know. Number one, the purpose for which God saved us and called us. Na maandiko inasema, ama nataka nikuonyeshe ama ujue sababu moja ambayo Mungu alikuumba, nikukumbushe pia kwamba alikuumba ama alikuita ili tuweze kumtumikia. Acha niweke vizuri kwamba sababu moja ambayo Mungu alituokoa ni ili tuweze kumtumikia. Amen.
Amen.
Na ili tuweze kumtumikia tunahitaji kujua mambo fulani ama kukua. Ndio maana kama mtu atakuwa ataweza kuzaa matunda, sababu amekuwa. Ni mti ambao umekuwa ndio zaa matunda. Kweli? Ni kweli. Na kwa hivyo maandiko inasema hivi ama inatuonyesha kwamba ili huyu mtu akuwe na azae matunda, kuna mambo ambayo anafaa afanye ama anafaa afahamu kwamba kukua kwa mpendwa kiroho, ama kama mpendwa atafikia hatima yake, ama kama ataona Mungu kwa maisha yake, ama kama atatembea na Mungu, ni sharti awe amekuwa, amekomaa ama anakuwa. Kukua kwa mpendwa ama kwa kiroho, kuna mambo mengi ambayo tunafaa tujue kwamba haimaanishi sana kwamba mtu ameokoka miaka 20. Mtu anaweza akawa ameokoka miaka 20 lakini bado akawa hajakuwa. It is intentional, ni jambo ambalo mtu anakusudia. Amen.
Amen.
Na ukikusudia unajua jinsi ya kufanya, inapita zaidi kujua neno la Bwana. Mojawapo ni kujua neno, lakini kujua itoshi, ni kuijua na kuijua vizuri, na baada ya kuijua kisha kuitendesha kazi. Kuna tofauti kubwa ya mtu ambaye anajua jambo na kisha alifanye. James Yakobo anasema yule ambaye anajua na afanye kwake ni dhambi, si ni kweli? Na so kama kukua kuna uhusiano mkubwa, kama ni intentional, ni jambo mtu anakusudia na anaamua kujitahidi. Si kila mara mtu atafanya akiwa kwa comfort zone. Kuna majira ama kuna wakati mwingine atakuwa stretched ili aweze kufikia ama ili aweze kutenda ile neno. Kuna wakati mwingine ataitenda akiwa hayuko mahali ambapo ni pa utulivu. Kuna kwenda extra mile. Na ile wakati ambao mtu anaenda extra mile ndio atazaa matunda. Acha nianze hivyo sababu iko hapa. Tuishe hapo nyuma kidogo. Waebrania anasema kama nchi ama ardhi hunywa maji ya mvua ambayo inatumwa kwake na inazaa miti ya matunda kwa wale ambao Wametumiwa ile mvua ama wamepewa ile nchi, ama wale ambao wanakaa pale. Usiwe na haraka, usiwe na haraka. To whom it is dressed, ama kwa wale ambao imetengezewa. Nasema hawa ambao wamepewa hiyo nchi ama imetengezewa, ama nasema wanapokea baraka kutoka kwa Bwana. Sasa ni question. Isaya anafananisha mvua na neno la Bwana. Anasema neno la Bwana likija halitarudi bure, bali litatimiza yale makusudi ambayo amekusudia. Na kwa hivyo hapa Waebrania naye anatuambia kwamba nchi ikitumiwa mvua inakunywa maji, kisha inazalisha miti ya matunda ambayo inakuwa kwa baraka kwa wale wenye ile nchi ama wenye nchi. Next verse inatuambia lakini kama ile nchi haitazaa matunda ama ingine ile ambayo haizai inazaa miiba na inazaa hii ni nini Kiswahili? Misitu. Patie Kiswahili. Naambiwa hiyo iko kwa hatari ya kulaaniwa. Ha? Iko karibu kulaaniwa, na ambao mwisho wake inazaa magugu na miiba, na ambayo mwisho wake ni kuteketezwa. Kwa hivyo hiyo nakwambia hivi, hii nchi ambayo inaongelelewa ni mimi, hii nchi ambayo inaongelelewa ni wewe, kwamba ukipokea mvua ambao ni neno la Bwana, Bwana anatarajia tuwe na matunda tuzalishe. Na anasema mtu ambaye huzalisha, yule ambaye amekomaa anazalisha matunda mazuri na anakuwa baraka. Lakini kama ile nchi imepokea mvua na badala izalishe yale matunda ambayo nazaa, inazalisha miiba na magugu, naambiwa hiyo iko kwa hatari ya kulaaniwa. Huwa kuna danger, inaambiwa uko kwa hatari, unafaa uzae matunda ambayo yanampendeza Bwana. Na tunaambiwa hata kama itaendelea vile, anasema mwisho wake huwa ni kuteketezwa. Kwa hivyo sisi wote ambao Bwana ametuita anatarajia tuzae matunda. Na kwa hivyo ili uweze kuzaa matunda, sababu mtu akikosa kuzaa matunda, the other side is also true, ako kwa hatari. Na yule mtu ambaye atazaa matunda ni kanisa ile ambayo imekomaa, na itakomaa aje? Maandiko yanatuambia kwamba for this reason ndio Bwana ameinua wengine wao mitume, manabii, wainjilisti na walimu na wachungaji, for equipping of the saints for the work of ministry. Yule mpendwa aweze kukuzwa kwa sababu ya kazi ya Bwana, ya kutenda kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sijali, na kuna kitu nafundisha tu, sijaanza kuhubiri, utashika. Usiseme pastor, mbona sielewi. Na kuwekea msingi, utashika kila kitu, sina shaka. Amen. Na kwa hivyo for equipping of saints, kwa sababu ya kazi ya Bwana, ili wakati wanatenda kazi ya Mungu wasitende jinsi wanajua ama vile wanaona, lakini wafanye jinsi ambavyo inafaa. Sema amen. Nisoma andiko ambayo nitakuonyesha hapa, iko namba 16, ambayo inasema, si numbers, ambayo inasema kwamba okay, tutaisoma hii ambayo inasema kwamba ni Daudi anaongea na anaongelesha makuhani, should be First Chronicles. Anawaambia kwa sababu hamkuwa ule wakati Bwana alitufurikia, na ndipo ghadhabu yake ilikuwa juu yetu. Why? Kwa sababu hatukumtafuta jinsi ambavyo inafaa. First Chronicles 15 verse 13. Hatukumtafuta jinsi ambavyo inafaa, kwa hivyo ghadhabu yake ikatuinukia. Hii inaongea wakati Mungu, mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Uza aliona sanduku ya agano inaanguka na akakimbia akashika, kwa sababu ilikuwa imebebwa si jinsi ile ambayo Mungu alikuwa amepeana, lakini walivumbua mbinu ambayo ilifanana nzuri, lakini si ile ya Bwana. Na kwa hivyo kwa sababu ya hiyo ikawa ni makosa Kwa sababu hawa wapendwa, they are not equipped, they will do the work of ministry jinsi ambavyo wanaona iko vyema, na wakifanya jinsi ambavyo wanaona ina vyema, kuna hatari. Sema amen. Kuna vile mtu anaona na kuna vile Bwana ameweka. Kwa hivyo inahitajika mpendwa ama kanisa ikuzwe ili kile ambacho wanakifanya kazi ya Bwana waifanye jinsi Bwana ameweka, si jinsi ambavyo mtu anataka. Lakini shida ama challenge kubwa ni kwamba kanisa ya kisasa ya kiroho mara nyingi imeacha nchi ya kufundishwa na tunakimbia kufanya jinsi tunajua vile tunataka freedom, na kwa hivyo tunaangukia kwa shida nyingi. Unapata kanisa imeomba, kanisa inafanya mambo inabidiika, lakini matokeo ambayo wanapata ni kinyume. Why? Kuna kitu tumekosa. Equipping that we may do it exactly the way God wants us to do. Na kwa hivyo ndio nataka nikuonyeshe hivi. Ni mtu ambaye amekuzwa, ni mtu ambaye amekomaa, ataweza kuwa na uwezo wa kufanya jinsi ambavyo Bwana anafanya. Ataweza kuzaa matunda yale ambayo Bwana anatarajia, jinsi ile ambayo Mungu anatarajia. Sema amen. Na kwa hivyo huyu mtu ambaye tunaelezea ili aweze kufanya, maandiko yanasema atakuzwa. Na alafu inaendelea, tuko Ephesians chapter 4 verse 11, 17 na kuendelea, inaendelea kusema kwa sababu aminuao mitume for equipment of saints for the work of ministry, ili watu wa Mungu ama kanisa isikuwe inapelekwa upande na upande na kila wingu ya mafundisho ambayo yanatokea. Mtu akiwa kuyumba, nini kinatendeka? Maandiko inasema Yakobo kwamba mtu ambaye ni wa nia mbili, ni wa kuyumba, hawezi akapokea kitu kutoka kwa Bwana. Amen. Mtu ambaye mpendo ambaye hajakomaa kiroho, ambaye hajakuwa, atayumbishwa na kila jambo na kila mafundisho, na akiyumbishwa atakuwa hawezi akapokea jambo kutoka kwa Bwana. Hata akipewa muujiza ataamboti, sababu hajakomaa, is unstable in all his ways. Na acha nikuonyeshe maandiko inasema wakati mmoja kulikuwa mmoja alifanyika double minded. Acha nikuonyeshe anaje. She was double minded. Mungu amemwambia na haribu Sodom na Gomora, ondokeni. Lakini akienda double minded, akili iko Sodoma, tunaenda lakini akili iko double minded. Nitaangalia nyuma, akaangalia, she became a pillar of salt because of double minded. Amepewa muujiza, lakini sababu bado ako unstable, akawa hawezi akafika. Bwana asifiwe sana. Mwingine anaitwa Sauli, First Samuel chapter 28, maandiko inasema alikuwa anaomba na anafunga pia, lakini Mungu amechelewa kujibu, akakimbia kutafuta waganga wa mama wamuonee mambo, na anasema niitie Samueli sababu Mungu amekataa kujibu, nimefunga, nimeomba, hajajibu. Double minded, lakini hakufika. Lakini acha nikuonyeshe jambo. Haya majira kuna njia ambayo Bwana anataka kutupeleka. Sema amen. Na ile njia ambayo Mungu anataka kutupeleka, wewe na mimi hatuijui. Na ili tuweze kuitembelea, tutahitaji kukua ama kutembea katika uwepo wa Bwana. Sema amen. Na sasa kwa andiko yetu ambayo nimesoma hapa, Exodus, Mungu anaongea. Nafikiri sasa tuko hapo sisi wote. So pay attention hapa, utaachwa sasa. Musa anaongea na Mungu, anaongelesha Mungu ama anaomba, na anamwambia Bwana, umesema, umeniongelesha na umesema kwamba hawa watu niwapeleke. Anamuuliza nitaenda na nani? Na Mungu akamjibu akamwambia kwamba nitaenda na wewe. Nitaenda na wewe. Uwepo wangu utaenda na wewe na nitakupa pumziko. Haleluya. Haya majira kama utaona Bwana akitenda makubwa, unahitaji utembee na uwepo wa Bwana. Uwepo wa Bwana ukitembea nao Utakutofautisha katika watu wengi. Uwepo wa Bwana ukiubeba utakutofautisha katikati ya watu wengi. Musa anasema, and he said, my presence shall go with you and I will give you rest. And he said unto him, tusome sisi wote. Akamwambia, kama uwepo wako hauendi na mimi. Angalia hapa. Kuna sasa si kama uendi na sisi, kama uendi na nani, then usituondoe hapa. Nasema hivyo kwamba uwepo wa Bwana utaenda na mimi, uwepo wa Bwana utaenda na wewe. Ambia jirani yako, jirani yangu sijui wewe, ila mimi uwepo wa Bwana utaenda na mimi haya majira. Nitajitahidi uwepo wa Bwana uende na mimi. Nitamtafuta Bwana kwa bidii mpaka uwepo wake uende na mimi. Hii ni personal. Ni jambo ambalo ni wewe utajitahidi utembee na uwepo wa Bwana. Nasikia mpendwa, ukitembea na uwepo wa Bwana, maandiko yanasema Bwana atakupa pumziko. Turudisha hapo nyuma. Ukitembea na uwepo wa Bwana utapokea pumziko na mambo ambayo ni mazito. Utapokea pumziko na mambo ambayo inakaa mizigo mizito. Utapata pumziko haya majira na mambo ambayo yamekuhangaisha wakati mwingi. Utapokea pumziko na mambo ambayo hujui wafanyaje. Kama uwepo wa Bwana utaenda na wewe. Sema amen. Anakupea rest. Na haya ni majira ya Bwana kukupea pumziko. Atakupea pumziko mahali ambapo huoni hali itakuwaje, sababu uwepo. Hawa wapendwa wako kwa jangwa, wako jangwani, lakini Mungu anawaambia hata huko jangwani nitawapea pumziko. Hata huko ambako hakuna miti jangwani huwa ni shrubs. Jangwani huwa ile miti ambayo tumeona pale, ile kwa Hebrews, ile ambayo tumesoma pale Hebrews, ambayo ile nchi ambayo izai inaleta magugu na miiba. Hiyo ndio shrubs hizo. Hapa jangwani kuna hiyo miti hiyo ambayo ni magugu na miiba, lakini Mungu anamwambia kama uwepo wangu utaenda na wewe, na hata huko ambao kunakaa kukaa, huko ambapo kunakaa hakuna mahali waweza jificha, nitakupa pumziko, nitakustarehesha, nitakupa starehe. Nasema haya majira, hata ukiwa wapi, Bwana akakupe starehe. Ukatembea na uwepo wa Bwana akupe kustareheka, hata mahali ambapo hakufanani. Wengine wanalia, wewe hautaimba kile wimbo wengine wanaimba. Under one condition, if you carry the presence. Hii ndio italeta utofauti. Nasikia hata nikwambie jambo. Nilikuwa wapi? Nafikiri ni hapa, sijui ni baada gani. Nikasikia Bwana akisema distinction ama utofauti. Kila ambacho kitakutofautisha katikati ya wengi ni uwepo wa Bwana. Haya majira ni majira ya Bwana kukuletea utofauti. Akakutofautisha na watu wengine, akakutofautisha na watu ambao is your class, akakuinua kuwe better. Maandiko yanasema there were many governors 120 from plus satraps, lakini katikati yao Daniel was so distinguished. Nini ambacho kilimtofautisha? The presence of God. Maandiko inaita the spirit of excellence was upon him. Lakini hiyo spirit nakwambia, I can assure you, ukifuatilia utapata ni uwepo wa Bwana. Maandiko inasema he used to pray 3 times a day. Gavana anaomba mara tatu kwa siku. Sijui kama gavana wangu anaomba hivyo. Lakini huyu alikuwa anaomba mara tatu kwa siku. Na uwepo wa Bwana Mungu akamfanya kwa distinct ama tofauti na wengine. Na hiyo ikawa ni platform ya kumwinua, ikawa ni nafasi ya kumpea pumziko, ya kumstarehesha ama kumfanya akuwe better than the rest. Why? Because of the presence. Na Musa anasema kama uwepo wako utaenda nami, hataki kujua wengine. Sikia mpendwa, kuna kiwango inafika inakuwa ni wewe na Bwana.
Kama wengine tunaenda ni sawa, lakini mimi, as for me, utasema kama Joshua kwamba chagua yule ambao utamtumikia, ila mimi na nyumba yangu. Haya. Nasema hata wengine wakijitahidi, wewe jitahidi at your personal capacity. Umwambie Bwana, sijui wengine, lakini mimi haya majira sitatembea bila uwepo wako. Kama uwepo wako uendi na mimi, hii kazi siendi. Kama uwepo wako uendi na mimi, sitafungua hii biashara. Sababu ukifungua bila uwepo wa Bwana, you shall be frustrated. Lakini kama uwepo wa Bwana uko na wewe, inaleta utofauti, inakuletea utofauti. The present. The present. Sasa nikwambie jambo, inanikumbusha kuna miaka ya zamani nilipokuja Mombasa, nilifanya kazi Kongowea kule ndani. Na kuna huyu mpendwa tulikuwa tuongea sana, sijui nitamtafuta ni kama nilimsahau. Alikuwa mgeni mgeni. Alikuwa mwanakwaya, sitakwambia jina, lakini naijua, lakini siwezi kumkumbuka sasa hivi kwa ni kitambo. Alikuwa akifungua anauza zaidi kuliko wengine. Na wengine wale maadui, wale the colleagues wakaanza kusema huyu anatumia madawa. Lakini baadaye nikajua kitu, alikuwa anabeba uwepo ambao ulikuwa unamtofautisha. Na huo uwepo ambao, hiyo sikwambii story ya kuambiwa, mimi naona na macho yangu. The same products, same place, lakini huyo anakuwa tofauti. Mpaka wanamwambia like, na yako anakasirika sababu alijua siri yake ni gani. Alikuwa waka service kama hii. Anasema alikuwa waka service kama wewe. Na uwepo wa Bwana pia utakutofautisha.
Amen.
Anasema nitakupa pumziko. Kwa hivyo ukibeba uwepo wa Bwana, number one, utapokea pumziko. Mahali ambapo utatembelea hata kama kuna kaa jangwa, wewe uko assured of the rest of God. Next verse inasemaje? Nasema kama uwepo wako utaenda nami, sitatoka hapa. Next verse. Some sisi wote. Nasema 4. Kwa lugha nyingine anamwambia kile ambacho, kwa lugha nyingine anasema uwepo wa Bwana utakutofautisha na wengine. Anasema kama uwepo wako utaenda na sisi, itajulikanaje mimi na watu wako? Nini itatofautisha na mataifa? Kwa hivyo kile ambacho tofautisha mtu na wale wengine, uwepo wa Bwana ukienda na wewe. Na anasema then your people and I we shall be separate from all the people whom upon the face of the earth. Ukitembea na uwepo wa Bwana utakutofautisha na watu wengine kwa wema. Itajulikana huyu ako tofauti na wengine. Nguvu za Bwana zitaonekana zikifanya kazi ndani yako. Angalia verse 17. Verse 17. Andiko linasema, so the Lord said to Moses, sikia, Mungu akamjibu akamwambia nje sisi wote, I will also, kwa lugha nyingine nitajibu haya maombi yako ambayo umeomba, sababu umepata kibali mbele zangu, na kwa sababu nakujua, kwa sababu nakujua. Sikia, sinaambia wewe jirani, jirani yangu, Mungu anakujua kwa jina lako. Mwambie umepata kibali mbele za Bwana, na Bwana atajibu maombi yako. Nasema haya majira Bwana atajibu maombi yako. Utaomba na Bwana atajibu sababu umepata kibali. Ni majira ya kibali cha Bwana, na utaomba na Bwana akujibu kwa wepesi. Na sababu anasema anakujua kwa jina. Wameenda wengine wasikujue, waenda wakubwa wasikujue, lakini kuna mmoja anakujua kwa jina, anaitwa Bwana Mungu wa Israeli. Hakukuumba kwa bahati. Kabla hajakuumba alikufanyia kitu inaitwa predestination. Akajua 2026 utakuwa Nyali West majira kama haya. Na akajua utasikia neno na utaishika na itakutofautisha na wengi. Kwa hivyo mpendo, usifadhaike na jambo lolote.
Bwana amekukusudia kutenda wema, kutendea mambo makubwa, kukupa pumziko, kutofautisha na wengine. Na anasema sababu anakujua kwa jina, amekuonea kibali na atajibu maombi yako. Musa akamwambiaje? Verse 18 na 19, maandiko inasema, show me your glory. Verse 19. Then he said, I will make my goodness to pass before you. Sikia. Mtu akionewa kibali na Bwana, mtu akionewa wema na Bwana. Jambo lingine ya tatu, ya kwanza tumesema ni rest. Number 2, distinction ama kutofautishwa, be separate. Number 3, the goodness of the Lord, ama mema ya nchi. Anakula mema ya nchi. Nakumbuka Isaya anasema kama utatii and be willing, you shall eat the good of the land. Anasema my goodness shall pass before you, and I will proclaim my name. I will proclaim the name of the Lord before you, and I will be gracious to whom I will be gracious. Alabalusa. Maandiko inasema kwamba sababu ya uwepo wa Bwana, wema wa Bwana ataufanya uje mbele zako. Nasema sababu ya uwepo wa Bwana ambao utabeba, goodness shall pass before you. Wema wa Bwana utakuwa mbele zako. Haya majira nitabiria maisha yako kwamba ukabebe uwepo wa Bwana na uone wema wake kwa maisha yako, uone wema wa Bwana kwa njia zako, uone wema wa Bwana kwa kazi zako, uone wema wa Bwana kwa maisha yako, kwa jamii, kwa chochote ambacho utafanya. Sikia, mwimbaji mmoja akasema wema wa Bwana umenizunguka. Hautazungukwa na hautazungukwa na wachawi, hautazungukwa na vita, hautazungukwa na visa na mikasa, utazungukwa na wema wa Bwana. Mbele zako hautaona giza, utaona wema wa Bwana. Nasema I will goodness to pass before, si nyuma, mbele. Nitafanya wema mema ya Kiswahili yasema yapite mbele yako, ya kutangulia. Ai, napenda hiyo. Kama ulivyoruhusu aibu ije kwangu, ndivyo uruhusu heshima inifuate. Kwa hivyo naambiwa akasema nitapitisha wema. Nimependa hiyo kutangulia, kwamba wema wa Mungu wote, si nusu, mbele zako. Naomba wema wa Bwana ukawa mbele zako wote. Kama kuna mambo upitia ambayo ikai wema wa Bwana, acha kuwa mabadiliko. Nasema ni mabadiliko, ni wema wa Bwana utakufuata kutoka siku ya leo. Kama unaweza pokea, upokee. Watu pokea kwa imani, wapendwa. Ukisikia point you shout, you are downloading to your spirit. Na hiyo ndio utafanya kazi kwa maisha yako. Akasema wema wangu wote mbele yako. Na akasema na nitafanyaje? Na nitatangaza jina la Bwana mbele yako. Nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili. Nitamuonea fadhili yule ambaye nitamuonea. Nitamuonea rehema yule ambaye ninataka. Nitamuonea rehema yule ambaye anatamani. Nitamuonea rehema yule ambaye atatembea na uwepo wako. Okay, unakumbuka Lamentation kwamba rehema za Bwana ni mpya asubuhi, kwamba na uwepo wangu ukienda na wewe, mema yote yangu yatakuwa mbele yako, na itakuwa ni asubuhi mpya. Rehema mpya zitaonekana kwa sababu ni kila asubuhi rehema za Bwana ni mpya, kwamba utaangamia sababu atakuonea rehema. Anasema ushow mercy, nitaonyesha fadhili kwa yule ambaye whoever, ikiwekwa whoever huwa haina jina la mtu, ujiingize pale. Nasema ukisikia whoever, ondoa hiyo wewe ujiweke wewe. Iko wazi kwa yule ambaye atajiweka, lakini ukijiondoa, Mungu amekupea open check. Hakusema nitaonyesha Musa, alikuwa anataka kuweka Musa, lakini akasema nikiweka Musa kuna mtu wa NYALI WEST nitafungia. Akasema acha niweke whoever mpaka atasema ni mimi, ajiweke pale.
I will show mercy, nitamwonyesha fadhili zangu yule ambaye ni wa Nyali West 2026, atembee na uwepo wa Bwana. Asubuhi mpya ionekane kwa maisha yake, nibadilishe mambo yake kwa wema. I will show mercy to whoever I will. Sikia mpendwa, kuna wengine hapa unanisikiza kila mara unasema mimi nilifanya hivi siwezi. Sikia, hata kama ulifanya nini, hata kama ulipitia hali gani, hata kama background inakaaje, kuna rehema za Bwana ambazo ni mpya leo, na rehema zikisimama, yale mambo mengine yote huwa yanakuwa subdued. Hayo yote yanakuwa erased. Hata kama ni weakness inakaa inakuwa erased by mercy.
Amen.
Mungu akisema rehema ama fadhili, sasa tumie fadhili. Akisema fadhili, nafikiri hiyo ndio jambo one of the greatest ambao anaweza, sababu ukipokea rehema za Bwana, sikia, rehema huwa zina mahali ambapo mtu hafai. Kuna MP wa huko, sitasema jina, mnamjua. Miaka ya zamani hajasoma, lakini alikuwa kila wakati anashinda na anakuwa MP na anapewa ministry kubwa. Watu wanasema huyu hajasoma, anasema, anaambiwa ni rehema, ni fadhili zinamuingiza, si masomo. Anaambiwa serikali imesoma hata kama hajasoma. Na angalia hapa, nini ambayo ina fadhili? Fadhili zinaongea kwa niaba yake, hata kule ambapo hafai anaingizwa na fadhili. Nasema fadhili za Bwana zikakuingiza mahali ambapo hufai. Wakati nasema goodness and mercy shall follow me. Goodness ndio hii tumesoma hapa, wema wa Mungu wote ukufuate ama uwe mbele yako, whichever. Huyu anakuambia Deuteronomy anasema utaenda mbele yako wema, naye Zaburi anakuambia huyo wema pia mwingine utakufuata nyuma. Utakufuata nyuma, yaani utakuwa wema unakutangulia na mwingine umekuzunguka nyuma. Na anasema goodness and mercy, huyo ni Daudi, shall follow me. Wema sababu maybe ya matendo na fadhili, ili zitengeze njia mahali ambapo wema wake utoshi, zitengeze njia mahali ambapo anafaa kuhukumiwa. Fadhili zikisimama, hukumu inaondoka. Na kwa hivyo anasema nitaonyesha fadhili ama nitamfadhili yeye nitakayemfadhili. Yule mtu ambaye atafadhiliwa na Bwana ni yule ambaye anatembea na uwepo wa Bwana. Ni huyu mtu ambaye tunaambiwa kwamba anatembea na uwepo ama uwepo wangu wa Mungu utaenda na yeye, na ukienda na yeye atapokea hizo fadhili. Na nasema hii ni haya majira Bwana ako tayari kutufadhili. Usikose fadhili za Bwana kwa njia yoyote. Jitahidi, jitahidi ubebe uwepo wa Bwana. Sasa nikuonyeshe jambo. Maandiko inasema Isaya 30 verse 21 kwamba Mungu atakuongoza. Mungu mwenyewe anasema utasikia, ukibeba uwepo wa Bwana utasikia sauti ikikwambia hii ndio njia ya sawa, itembelee. Utasikia mwongozo wa Bwana. Nini hii sauti itatoka wapi? Haitatoka from anywhere. Kuweza kuwa na sauti zingine zinaongea, lakini kuna moja specific itakuwa inakwambia hii ndio njia ya sawa, itembelee. Hii ndio njia ambayo iko na mema, itembelee. Hii ndio njia ambayo unafaa uchukue, na ukitembelea, nasema hata ukienda upande wa kulia na kushoto, bado utakuwa na sauti na kuongoza. Kutakuwa na sauti kwa sababu ile njia ambayo Bwana anatupeleka. Unakumbuka Joshua chapter 3 verse 4, Mungu anamwambia I am about to do something new. Ninawaingiza kwa nchi ya ahadi, na ile njia ambayo nawaingiza, ile njia nawapitisha, angalia hapa, ile njia nawapitisha hamjawahi jua. Ile njia mliona nikitengeza baharini nilitumia Musa, lakini raundi hii nitatumia uwepo ambao ni uwepo wangu ambao uko kwa sanduku la agano. Na mimi nakwambia hivi, haya majira Bwana atafanya njia kwa maisha yako akitumia uwepo wake ambao you become a carrier Of the presence of God, he will make a way for you. Atakuongoza kwa njia ambayo haijui wewe, ambayo haijawahi umbika kwa maisha yako, akuonyeshe njia na kuombea haya majira kwamba Bwana akakuonyeshe njia ambayo hujawahi jua, akakuongoza kwa njia ambazo wanadamu hazioni. Unaweza ukaelezeaje? Maandiko yanasema Jordan floods, kila mara inafurika, lakini Mungu anamwambia hapa, hii ambayo inafurika hivyo ni njia hii, na akamwambia nitakuonyesha, hujui. Anamwambia you don't know that way. Na angalia hapo, hiyo ndio njia Mungu ambayo anatupeleka haya majira, njia ambayo hatujawahi jua, ndio haya majira Bwana atakupeleka, atakuingiza kwa nchi, kwa maeneo ambayo haukuyajua, kwa sababu atakuongoza kwa njia zake. Sema amen. Acha nikuonyeshe jambo hapa mpendwa. Mtu akibeba uwepo wa Bwana, ama when you become the carrier of the presence, neno la Bwana yoyote ambayo alisema, amesema na maisha yako huwa inatimia. Lakini mtu akikosa kubeba uwepo, hata neno Bwana alisema inaweza ikakaa ikiwa neno tu na ikakataa kutimia. Joshua chapter 21 verse 43. Mungu alikuwa ameongea akasema kwamba hakuna mtu mmoja, aliongea Joshua, ambaye atasimama mbele yako siku zote za maisha yako. Unakumbuka Joshua is it chapter 1 verse 18 somewhere I think. Tukae tu hapa tutasoma. Hakuna mtu ambaye atasimama mbele zako siku zote za maisha yako. Na hapa alikuwa amepeana ahadi nyingi, na kisha maandiko yanatuonyesha mwisho wa kitabu. Tusome sisi wote. Naambiwa Bwana akawapa Waisraeli nchi yote ambayo alikuwa amewapia. Kwa lugha nyingine, Bwana akatimiza ahadi yake 100 kwa 100, si nusu, yote yote. Akatimiza ahadi zote ambazo alikuwa amewapia. Nini ambacho kimemfanya atimize? Joshua nilikwambia alitembea na uwepo wa Bwana tangu mwanzo mpaka mwisho, alikuwa karibu na Musa. Maandiko yanasema Musa akimaliza kuongea na Bwana alikuwa anakaa kwa hekalu akiomba. He was a carrier of the presence of God. Na wakati anamalizia chapter anasema, kwa hivyo Bwana aliwapa Waisraeli nchi yote ambayo alikuwa amewapia. Naomba haya majira ukibeba uwepo wa Bwana, ahadi zote ambazo amekuapia zikatimia kwa maisha yako. Ahadi zote hata zingine ambazo zijui amekupangia zikatimia kwa maisha yako. Why? Because of the presence. Na atakwambia they took possession of it and they dwelt in it. Wakaipokea na wakakaa ndani yake. Naomba Bwana akakupea mambo na ukadhibiti. Ukadhibitike kwa biashara, ukadhibitike kwa chochote unafanya, ukadhibitike kwa taaluma. Hautaingia na utoke. Ndio kuna watu wanaingia mara moja na anatoka mara moja. Anaingia kwa ibada kuchelewa na anatoka wa kwanza. Na hivyo anaingia kwa mambo mazuri, kwa baraka. Kabla hazijaenda sana anapokea barua ya termination ama mambo inatokea inamuondosha. Nasema itakuwa hivyo na wewe. Utapokea nchi yote ambayo Bwana amekuahidi. Utapokea ahadi zote za Bwana na kisha utathibitika. Anasema they dwelt in it. Hawakupokea na wakayumba, wakakaa ndani yake. Naomba kwamba utapokea ahadi na ukae ndani yake 100 kwa 100. Next verse inasemaje? Nasema the Lord gave them rest. Naona hii pumziko iishi all round. Yaani akawapa nchi yote, wakapokea na wakakaa ndani yake, na si kukaa tu, Bwana akawapa pumziko. Haya. Nasema uwepo wa Bwana utakupa pumziko.
Unakumbuka Daudi? Kaa tu hapa. Unakumbuka Daudi? Chapter 7 of 2 Samuel, ambao verse 1 nasema God gave him rest all round. Baada ya kuleta sanduku la agano ambalo lilikuwa limebeba uwepo wa Bwana kwa mji wa Daudi kwa hema, inasema akaketi kwa nyumba yake, akasema when God had given him rest all round. Nini ambayo ilisababisha apate pumziko? Hiyo ni immediately ameleta sanduku la agano ambalo lilikuwa limebeba uwepo wa Bwana. Tunaambiwa, and the Lord gave them rest all round according to all that he had sworn to their fathers. Akawapa pumziko. Na tunaambiwa nje, and no man, tusome sisi wote sawasawa na vile ambavyo alikuwa amemwambia Daudi, hakuna hata mtu mmoja ambaye alisimama mbele ya watu. Nisomee wewe ndio unaona. No man stood. Naomba Bwana akakukomboe na maadui zote. Hata wakikusanyika mia na mia wakatawanyike kwa njia saba, hata kama watatumia mbinu gani, Bwana akawaondoshe. Bwana akawapiga majira haya. He delivered him from all their enemies. He delivered all their enemies to their hands. Maadui wote, hata wakija wale wakubwa kama giants, Mungu anawaleta mikononi mwao. Naomba wote ambao watakuinukia kutoka leo, Bwana akawapeane mikononi mwako, kwamba wakaanguke, wakafadhaike, wakashindwe. Hiyo ndio sehemu yao. Maandiko yanasema, Daudi anasema wakimbie wakati hakuna mtu anawakimbiza, wale ambao wanawinda maisha yake. Na anasema njia zao ziwe giza na utelezi. He delivered all their enemies to their hands. Verse 45 nasemaje? Sikia tena. Mimi nimekuja kukuambia hakuna neno la Bwana. Nasema not a word, hata moja not a word failed. Hakuna neno moja ambayo ilifail, ambayo ni any good thing ya kitu chochote kizuri ambacho Bwana alikuwa ameongelea Israeli. All came to pass. Nasema mambo yote ambayo mazuri Bwana anakunenea hapa, ukisikia atatimia.
Amen.
Na atatimia haya majira kwa maisha yako. Hakuna jambo moja nzuri ambayo itafeli kwa maisha yako. Nasikia ili haya yatimie ni kubeba uwepo wa Bwana. Na ukibeba uwepo wa Bwana, ama utaubebaje uwepo wa Bwana? Jambo moja ya kubeba uwepo wa Bwana ni kupitia kuomba. Sema amen.
Amen.
Ili ujijaze na uwepo wa Bwana, kuna kulipa gharama ambayo ni ya maombi. Na ukiomba mpendwa, kuna mambo ambayo yanatendeka. Ule uwepo wa Bwana unaumbika ndani yako, na ukitembea unakuwa tofauti na wengine. Maandiko yanasema hivi, Jeremiah 33 verse ambayo unainua 3 nasema, call unto me, I will answer you, and I will show you great and great, mighty and great and mighty things that you know not, ambao hukuyajua. Wakati umejiingiza kumtafuta Bwana, wakati umejipeana kumtafuta Bwana na kuomba, kuna mambo ambayo ni makubwa, kuna mambo ambayo ni mazito ambayo huyajui, kuna mambo ambayo yamefichika, Bwana atayafunua kwa maisha yako. Kuna mengine huyajui, Bwana atayafunua. Kuna mengine ambayo ni mazito. Ayayayaya. Kuna mengine ambayo ni makubwa, Bwana atayafunua kwako. Na maandiko yanasema Deuteronomy 29:29 kwamba yote ambayo Bwana amekufunulia ni yako na ya watoto wako. Kwa hivyo mpendwa, ukiomba usiwe unaomba ukiona kile yale ambayo Mungu kufunulia ni generations. Na wakati hujaomba, huu umefanya makosa mara mbili, umejikosea mwenyewe number one, number two umekosea generations ambayo inakutegemea. Na mimi nakushawishi kutoka leo, ambia jirani yako kutoka leo. Hapo kuna mtu anaongelesha jirani. Ongelesha jirani yako, mwambie kutoka leo jirani yangu njue Kwamba mambo yote Bwana amekufunulia ni yako na ya watoto wako na vizazi vyako pia. Sema amen. Kwa hivyo wakati ambao unaomba hayo mazito, Bwana atakufunulia na makubwa ambayo hayajui. Sasa nikuonyeshe kile kinatendeka. Ukiomba ukibeba uwepo wa Bwana, unakumbuka zile point zetu. Tulifika point 3, si ni kweli? Ukiomba uwepo wa Bwana unakuwa ndani yako kwa wingi. Jambo lingine unakupea inaitwa speed ya kufanya mambo. Maandiko inasema Elia, is it First Kings chapter 18 verse 46. Akajifunga kiuno na akakimbia. Acha nikuonyeshe. Maandiko inasema hivi, kabla hujafikia hii verse, inasema aliwaambia wengine, enda ukunywe na ule wewe mfalme. Na yeye akaenda mlimani and he prayed earnestly. Yakobo anatuambia aliomba kwa bidii. Na mara saba alikuwa anatumana, enda uangalie baharini, anaambiwa hakuna kitu. Sasa nikuonyeshe jambo, nilikuwa naangalia hiyo bahari ilikuwa wapi? Around 15 kilometers ndio ile bahari iko karibu na hiyo mlima ambao alikuwa Mediterranean Sea. Around 15 kilometers to 26. Sasa kama ule alikuwa anaenda kuangalia, tuseme ni 15 kilometers. 15 kilometers ni kama kutoka hapa na nafikiri ferry somewhere, si ni kweli? Ni kama hapa na ferry. Wangapi tunajua ferry ya kitambo mahali tulikuwa tunaruka? Uliwahi ferry tu? Wangapi tuliwahi fika ferry? Kama hujafika usione aibu, nitakupea mfano ambao unajua. Wangapi wa ferry? Amen. Okay. Kuna watu wa upande wa Kilifi. Ni kutoka hapa, ni mtu hapa ama ni mbele ya mtu hapa kidogo? Ama ni Shanzu? Shanzu. Ni kama hapa na Shanzu. Exactly. Ni kama hapa na Shanzu. Kwa hivyo huyu mtu anaenda kuangalia, kama anakimbia hapa na karibu kuelekea Shanzu, anaangalia. Anarudi. Sijui kutoka hapo ukienda na mguu na hiyo distance anaweza enda masaa mangapi. Lakini tunaambiwa mara saba alikuwa analeta report. Na huyu mtu anaomba, is praying earnestly, akingojea report. Ni kwamba mimi kazi yangu ni kuomba, ya ile iko rahisi ni gani? Ni kwenda kuangalia ama ni kuomba? Kuomba ndio rahisi. Sawa. Wewe yangu ni ya kuomba, lakini acha nikuonyeshe. Huyu ya kuomba yake mwisho wa kutoka pale ni kupokea jibu ya amani ambayo ni matokeo. Kwa hivyo aombi aseme tumechoka, tutaendelea kesho. Kwa hivyo yake ni aombe mpaka izalishe matunda. Nasema haya majira utaomba mpaka maombi izalishe matunda. Utatani the presence for hours mpaka uwepo wa Bwana ukae ndani yako. Kwa hiyo maandiko yanasema alipoambiwa ninaona kawingu, akasema inatosha. Akamaliza maombi, akamwambia mwambie akimbie, nasikia sauti. Akaanza kusikia sasa, nasikia sauti ya mvua kuu. Na maandiko yanasema na yeye alipotoka kwa maombi uwepo wa Bwana ukawa juu yake. Huyo anatumia mkono, acha ni uite uwepo. Ukawa juu yake na akakimbia na mguu, akaacha mtu ambaye anakimbia gari za mfalme. Sikia, gari za mfalme, farasi. Sijawahi sikia watu ambao wameenda vitani, vita za juu bila farasi, kwa sababu farasi ana mbio. Ili kitu kama kunahitajika kwenda mbio anaenda mbio, lakini huyu alisema farasi kando, kuna magari ya mfalme kando, kuna uwepo ambao unaweza ukakuinua ukakupeleka mbio mwendo kasi kupita ule mwendo kasi wa mfalme. Nasema haya majira uwepo wa Bwana ukakae juu yako kwa wingi, ukakukalia kwa uzito na ukakupeleke viwango ambavyo hata wafalme hawawezi wakafikia kwa wepesi. The presence, sababu ametaka mkono wa Bwana ukawa juu yake. Sikia, mtu akibeba uwepo wa Bwana, mkono wa Bwana unakuwa juu yake, ama uwepo wa Bwana. Na ukiwa juu yake, kitu ingine nampea ni mwendo kasi. Na kuombea majira uwepo wa Bwana ukawa juu yako, kwamba ukainuliwe viwango na viwango mpaka watu wakuonee wivu. Na hawatakuwa wanaweza fanya jambo lolote, sababu ni mkono wa Bwana unakuinua. Sasa nikuonyeshe jambo sasa.
Salimia jirani, mwambie jirani yangu, pay attention. Hakikisha hajalala. Wakati ni mkono wa Bwana unakufanyia kazi, it is God making you. It is God equipping you. Kwa hivyo anakupeleka mahali ambapo hakuna mwanadamu. But kama ni mkono wako unajifanyia, we are very limited. Hautafikia mahali ambapo hapana. Utafikia kiwango hata si 10%. Lakini ya Bwana itakuinua viwango zaidi. Na hiyo ya Bwana inafanyika for, unakumbuka Ephesians chapter 4 verse 11. He raised the men of God for equipping of saints for the work of ministry. When you come and you are equipped, hii ndio inafanyika. You carry the presence. Turudisha pale, situondoe hapo. Hiyo ni kuconnect. You carry the presence ambayo inakupea mwendo kasi. Na huyo presence, huyo anaita mkono wa Bwana ukawa juu yake. Turudishe pale First Kings. Mkono wa Bwana ukawa juu yake. The hand of God, hiyo ndio inaita uwepo. Nasikia mkono wa Bwana ukiwa juu yako, ni mkono wa Bwana unamuinua. Si ni kweli? Ni mkono wa Bwana utakubeba haya majira. Nasema ni mkono wa Bwana utakuwa juu yako. Wengine watakuuliza ilifanyikaje, utawaambia ni mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, kwa sababu ya vile Bwana anako tayari kutendea. Na mkono wa Bwana ukiwa, kuna mambo mengine unafanyanga uwepo wa Bwana huwa unahukumu maadui. Unakumbuka First Samuel chapter 4, maandiko inasema, and the hand of God was heavy upon Dagon and Ashdodites. Wale watu wa Ashdodi, mkono wa Bwana ukawa mzito juu yao. Huo ni uwepo wa Bwana, ukawa mzito juu yao. He afflicted them. Huo mkono wa Bwana ukavunja vunja Dagoni. Nasema mkono wa Bwana ama uwepo wa Bwana ukiwa na wewe, maadui wataanguka mbele zako, utakuwa mzito juu yao. Nasema haya majira, mkono wa Bwana ukawa juu yako kwa wingi, kwa uzito, na ukahangaishe maadui, ukahangaishe miungu yote ambayo imejaribu kurudisha nyuma. Nasema hata wengine wakijaribu tu, hata kama imeandikwa hakuna silaha itafaulu, wakijaribu mkono wa Bwana ukawaangukia kwa uzito. Nasema miungu yote ikiinuliwa, mkono wa Bwana ukawa kinyume nayo. Waganga wakikuinukia, mkono wa Bwana ukawa kinyume nao. Nasema the hand of God was heavy upon them, mpaka wakasema ni sisi, ni hii sanduku itaendelea kukaa na sisi. Jambo lingine, mkono wa Bwana ukiwa juu yako unatamatisha maandiko, unasema we wrestle not against principalities. We wrestle not against flesh and blood, but against principalities and powers, rulers of darkness, spiritual wickedness in heavenly places. Mkono wa Bwana ukiwa juu yako, kama utakuwa juu yako, hizo falme na mamlaka zitatamatika. Unakumbuka ndani chapter, is it chapter 5 verse 28 somewhere? Mene mene tekeli na paresi, kwamba ufalme umepimwa kwa mizani na umeonekana utoshi, hautoshi, hautoshi boga. Umepimwa mizani kakaa hivi, yaani ukawa haiwezi kambalance, kama this is wanting, haifikii kiwango, hautoshi kwa ufalme. Na kwa hivyo sababu utoshi, acha tungawanye, si ufalme. Kwa hivyo huwezi ukaitwa, acha tungawanye, utoshi. Ikawa ni nini ambayo ilisema? Tunaambiwa ni mkono uliandika. Turudishe mahali inaanza kusema the hand. Napenda hiyo mkono, hiyo mkono usifikirie the part of hand, hata ilikuwa ni kipande tu, haikuwa mkono wote. Yaani kipande cha mkono tu kinatamatisha ufalme, si kwa vita, kwa maandishi. Si ya sentensi mbili zinamaliza falme. Yale ambao unapambana miaka na miaka, mkono wa Bwana ukija unatamatisha bila kung'ang'ana.
Amen.
Hiyo ndio mpendo ambao tunasema the presence, the hand of God ikiwa juu yako. Na hiyo ndio nimekuambia inachochewa mahali pa maombi. Haleluya.
Amen.
Inachochewa mahali pa maombi. Na acha nikuonyeshe kitu. Ili uombe na uombe jinsi ambavyo inafaa.
Ndio inaturudisha pale, we need to be equipped ili uweze kuona yale mambo ambayo Mungu amekuwekea mengi. Usifanye makosa ambayo watu hufanya. Tumesoma na Numbers 16 verse 9 ambao watu hufanya. Tupelekee pale, tutakuwa nasema ile verse nataka. Ambao wanatafuta Bwana jinsi ambao wanatupeleke tu hapo, ambao wanatafuta jinsi ambavyo wanataka, kama vile Daudi anaongea chapter 15, usiende chapter 15 tulisoma of First Chronicles, kwamba kwa sababu hatukumtafuta Bwana jinsi ambavyo inafaa, ghadhabu yake ilikuwa juu yetu. Kile kilitendeka ni kwamba baada ya hao wapendwa ama hao watu kuendea sanduku, hawakufuata jinsi ambao Mungu alikuwa amesema, ama ile mwelekeo ambao Mungu alikuwa amepeana. Chapter 13, 15 verse 13 of First Chronicles. Na kwa hivyo Mungu alipompiga Uza na akafa sababu ya kufanya jinsi ambayo iko inafaa. Daudi anasema tulijua makosa yetu ilikuwa ni gani. We were doing the right thing. Sikia mpendwa, kuna tofauti ya kufanya jambo nzuri ama doing the right thing and doing the thing right. Uzzah was doing the right thing but not doing it right. Na kwa hivyo wapendwa, wakati mwingi if they are not equipped, they do the right thing but they don't do it right. Na kwa hivyo wanakosa kupokea yale matokeo ambayo yanafaa. Kwa hivyo inakwambiaje, jitahidi kutafuta. Mpaka Daudi anasema we had to study, we had to seek to know. Na alipotafuta akajua, akapata, oh, sanduku la Bwana alikuwa libebwa na gari. Hata kama gari tumependeza nzuri, expensive, lakini maagizo si hayo. Maagizo ilikuwa libebwa na makuhani. Na kwa hivyo akaita makuhani akawaambia tumejua. So ndio wakaiendea. Maandiko yanasema Bwana akawapa pumziko. Sema amen. Sasa turudisha pale namba 16. Namba 16 maandiko yanatuambia verse 9. Anasema is it a small thing? Acha nikuonyeshe jambo nimalizie mahali. Kwamba jinsi nzuri ya kumtafuta Bwana kwa ufahamu ni kufahamu namba 1 kwamba Mungu alituita tumtumikie. Amen. Bali nilianza sasa ndio nataka kumalizia. Alituita tumtumikie na hatutamtumikia vile tunataka, ni vile yeye anataka. Unajua mtu mmoja alienda akatembelea jamii moja, wakatayarisha chakula nzuri, chakula nzuri, chakula nzuri, nyama, lakini hakuli nyama. Amegharibika zaidi na inakuwa unfortunate. Hivyo ndivyo inafanyika tukimtumikia Bwana jinsi ambavyo tunataka, ile tunaona ni nzuri, na kumbe si yenye Bwana ameweka, si yenye Bwana anatamani. Ama in the process tunaanza kuzoea kile ambacho Bwana ametupea na tunakibeba kwa mikono milegevu, tunakibeba kwa jinsi ambayo ifai. Hapa maandiko inasema hivi, inauliza swali, inasema, is it a small thing that the God of Israel has separated you from the congregation of Israel to bring you nigh to himself, to do the work of tabernacle of the Lord, and to stand before congregation and to serve them? Tumalizie hiyo verse sisi wote. Tumalizie next verse. Ukiona semicolon inamaanisha itaisha. Ehe. Tusome sisi wote. Sasa nataka niongee point nyingine. Point nyingine tena niongee kwa haraka sababu wakati hii siwezi ikaisha. Ingine ambayo itakutofautisha ama itakusababisha utembee na uwepo wa Bwana baada ya maombi na kutafuta ni kumtumikia Bwana jinsi ambayo anafaa ama amewekeza. Amen. Na katika harakati ya kumtumikia Bwana, au hatutamtumikia kwa mikono midhaifu.
Sema amen. Nisome Malachi chapter 3, I think verse, the last verse hapo. Good 14. Wapendwa wanaongeleshana na wanasema imekuwa ni verse 13, sio? Verse 4. Inasema wanaongeleshana wakisema kwamba wamemtumikia Bwana na inakaa kana kwamba ni bure. Na wanasema, is it a vain thing that we have served the Lord God, to serve God? Hakuna faida kumtumikia Bwana. Ni tumetembea mbele za Bwana, mbele yake na kulia just bure tu. Lakini Mungu akasikia na akasema, nitaleta utofauti kwa wale ambao nitumikia na wale ambao wanitumikii. Na mimi nimekuja kumalizia kusema kwamba haya majira Bwana ataleta utofauti kwa wale ambao wanamtumikia na wale hawamtumikii, wale ambao wanamtafuta mchana na usiku. Haya ni majira ya Bwana kuleta utofauti katikati yao na wale ambao hawamjui Bwana. Kwa hivyo endelea, nimekuja kushauri mtumikie Bwana kwa bidii ukiwa unajua ni majira yako ya kutofautishwa. Sio tupe hiyo basi inasema verse 6 inasema, those who fear the Lord spoke one another. Tusome sisi wote. Verse 18. Kwa hivyo anasema yeye ataleta utofauti kwa wenye haki na wale waovu. Wale ambao waliona kana kwamba ni wa kuchekwa, anasema haya majira ataleta utofauti. Na hao watu ni wewe, Bwana anasema ataleta utofauti. Atakutofautisha 100% kwa sababu atawekeza uwepo wake ndani yako kwa wingi kiasi kwamba italeta utofauti bila kung'ang'ana. Nasa nikuonyeshe, nimalizie hii. Wakati unamtumikia Bwana, it has led the presence to work. Kisha ningependa nikushawishi utumike kwa bidii, usichukulie kama ni jambo rahisi, sababu maandiko yanatuonyesha kwamba mahali namba sasa kwamba hao wapendwa ambao Bwana alikuwa amewaita along the way walizoea, na walipozoea wakaanza kuona kumtumikia Bwana ni rahisi tu, it's a simple matter. Na Musa akawauliza swali nzito kwamba je, ni jambo rahisi kwamba Bwana amewachagua mtumikie? Sikia mpendwa, nimekuja kumalizia hapa. Kama Bwana amekupea nafasi kuwa kwa hii nyumba, si jambo rahisi. Kama Bwana amekupea nafasi utumike kwa hii nyumba, hata kama ni kufanya jambo moja tu, si mambo mawili, hata kama ni kupanga kiti kimoja, kama Bwana amekupea nafasi unaweza ukaipangia, si jambo rahisi. Kama Bwana amekupea nafasi unaweza ukapanguza hata dirisha, si jambo rahisi mbele za Bwana. Ifanye kwa bidii na kumwambia Bwana, nimekuwa mwaminifu, nimefanya. Kwa sababu hiyo ambayo unafanya ambayo mbele za Bwana iko na great reward. Na watu angalia, wakishukulia kile ambacho Bwana ameinua kama kawaida, huwa wanaanguka kwa riski ya kuangamizwa na Bwana ama kuondoshwa, kuwa substituted. Na mimi nimekuja kuchallenge kila mmoja kwa nyumba kwamba Bwana amekuita na amekuita kwa ajenda kubwa. Mtumikie na mtumikie kwa mikono ambayo si midhaifu, umtumikie kwa bidii, usibebe kama ni jambo rahisi ya kwamba Bwana amekuita, ya kwamba Bwana amekupea nafasi kwa nyumba yake. Nimekuja kuambia si jambo rahisi, si jambo rahisi. Na kwa hivyo sababu si rahisi, ifanye kwa bidii. Amen. Kila kiongozi hapa tumikia Bwana kwa bidii. Kila kiongozi hapa ni mtu wa maombi. Hakuna kiongozi ambaye anaruhusiwa kulala. Sema amen. Whatever level, jitahidi, we tarry together ili tubebe uwepo pamoja, ili tuone kutofautishwa pamoja.
Hii hautaongoza watu wa Bwana. Mungu hatakukubalia. Acha niweke vizuri. Mungu hatakukubalia uongoze watu wake kama una uwepo. Utawaongoza wakashindwe, utawaongoza waanguke, utawaongoza walemewe, na Mungu hataruhusu. Na kama hataruhusu, huwa anatumia mbinu zote kuondosha ili aweke wale ambao ni wasawa. Lakini alikupea nafasi sababu you are right. What you need is to keep in track. Don't trivialize that which God has honored. Sema amen.
Amen.
Nataka ni challenge kila mmoja wetu kwamba Bwana, sababu haya majira amekusudia kutenda wema, usilale, usisinzie, usilemewe. Amen.
Amen.
Jitahidi, mtafute, mtumikie Bwana kwa bidii, nao ukaone wema wake kwa maisha yako. Simama kwa miguu yako, sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, haya majira ninaomba uwepo wako ukawe nami, uwepo wako Bwana ukatembee na mimi na ukanitofautishe na watu wengi, ukaniongoze kwa njia hata zile ambazo sitambui, kwa jina la Yesu Kristo. Ningependa useme kwa jina la Yesu Kristo, uwepo wa Bwana utatembea nami na nguvu zote za giza zitaanguka mbele yangu, nguvu zote ufunga njia zitapeana njia, sababu ya uwepo wa Bwana. Kutoka leo hakuna nguvu zote zitaweza kunizuia, sitalemewa tena, nitakuwa hodari, nitapigana vita na nitashinda vita zote. Kutoka leo hakuna nguvu zote za giza, hakuna mchawi, hakuna msiri, hakuna mtu yeyote atasimama mbele zangu siku zote za maisha yangu. Hakuna tawala za giza zitasimama mbele yangu siku zote za maisha yangu. Nitashinda vita zote, nitaongozwa na Bwana, nitaenda mwendo kasi. Uwepo wa Bwana utakuwa juu yangu siku zote za maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amen. Kama unaamini sema amen. Naomba ikawe sehemu yako kwa jina la Yesu. Haya majira Bwana akakutofautisha na wengi kwa jina la Yesu Kristo, ikajulikane kwamba unabeba uwepo wa Bwana. Salimia jirani, mwambie jirani yangu, kutoka leo mambo yangu yamebadilika. Nitamtumikia Bwana kwa bidii, nitamtafuta Bwana kwa bidii, na uwepo wake utakuwa nami kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Asante, tunaweza tukaketi. Ningependa chukua sadaka zetu nzuri za kumwambia Bwana, uwepo wako hautaniacha siku zote za maisha yangu. Na wengi kwa jina la Yesu Kristo, kumwambia Bwana akakutofautisha. Kama walipa na M-Pesa 99 1070, account ni 2A Nyali West. 1070, account 2A Nyali West. Na Bwana akakubariki. Kwa jina kuu la Yesu Kristo, ukabariki kila mmoja, ukapanue mipaka yetu, pasio mmoja atakuwa maskini kwa hii haya majira. Bwana ukafuatilia neno lako litimize, pasiwe neno moja ambao umenena hii miezi mitatu ya kubadilisha maisha yetu ambayo itafeli. Acha tukaseme kama Yoshua kwamba hakuna neno moja ambalo ulinena na Nyali West itaanguka huu mwaka. Na kushukuru kwa maana umesikia. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.